Amemtaja kidogo hapo Morris Abraham. Morris Abraham na Kibu Dennis Prosper kwenye nafasi ambayo anacheza Kibu Dennis Prosper ni version mpya ambayo anakwenda kuiongeza ndani ya klabu ya soka ya Simba, ukishana kile ambacho anakifanya Kibu Dennis Prosper uwanjani. Kuna urahisi hivi ambao ameuzungumzia Ngoso Msigwa wakati Morris Abraham akiwa na mpira tofauti na Kibu Dennis pia.
Yeah, na hiyo pia tusisahau maisha ya Morris Abraham tangu akiwa katika timu ya vijana alikuwa vipi. Kila mtu anafahamu ambacho alikifanya kwenye level za vijana hadi kuja kwenye ngazi ya juu. Kwa hiyo Morris Abraham nadhani amefikia sasa hatua ya kutimiza ndoto zake, kwamba talent ambayo alikuwa anaamini itamfikisha mbali imemfikisha Simba Sports Club na inaonyesha katika level za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini pia ni tusisahau kuhusu role ambayo Kibu Denis amekuwa akiicheza kwa mechi za hivi karibuni ndani ya Simba Sports Club. Wakati Fadlu anamalizia msimu uliopita wa 2024-25, kulikuwa kuna changamoto ya Simba Sports Club kutopata matokeo yenye uhakika. Yaani wao wenyewe wanajua kabisa hawana uhakika na kile ambacho wanakifanya uwanjani. Kinawapa hofu mashabiki ya kwamba timu ya Simba ndiyo tuna mastriker ambao wana double figures, lakini why chances zinatengenezwa na watu hawazitumii. Tumeelewa vizuri mpaka hapo. Ndio namba zinajieleza, lakini jinsi ambavyo Simba inavyocheza haionyeshi ya kwamba inatengeneza kitu ambacho kina ubora wa level ya Tanzania ama Afrika. Yaani hiyo ndio ilikuwa ndio point ambayo nadhani wote inabidi tuielewe kwa nini Simba wanasema kwamba inatengeneza nafasi lakini haifungi. Quality ya umaliziaji. Sasa katika hiyo quality ya umaliziaji, punguza mtu mmoja ambaye anajaza idadi ya watu wengi pale eneo la mwisho, msogeze nyuma, ndo akatolewa Kibu Denis akasogezwa nyuma kidogo, aungane na kina Jean Charles pamoja na Elie Mpanzu kutengeneza combination ya kucheza katikati kwenye central channels kwa kasi na pasi fupi fupi. Ndo kipindi kile tukamwona pia na Joshua Bodo Mutale akifanya vizuri sana, akitengeneza nafasi, kwa sababu akiwa hajabanwa zaidi katika maeneo ya pembeni, na maana akianzia katikati yuko free kusogea katika maeneo ya pembeni na kufanya ambacho anachoweza kukifanya. Kwa hiyo Kibu katika hiyo role naona ni kama vile imekuwa ni mzigo kwake, kwa sababu katika umri wake uwezo ukambadilisha kila nafasi afu kutegemea atakupa kitu cha 100%. Kacheza center forward, kacheza winga zote, anacheza namba 10. Haiwezekani kwa umri wake akakomaa katika hizo role zote na akawa bora. Huo hapo tutakuwa tunaongopeana. Morris Abraham sasa yuko fresh, kijana mdogo, damu inachemka na ana ideas mpya, lakini pia ana hasira kwa sababu ni nafasi ambayo ameitafuta kwa muda mrefu, sasa ameipata, na ndio maana ametuonyesha kitu ambacho ni tofauti. Nafikiri pia ameweza kujihakikishia sasa uhakika angalau wa kupata nafasi ya kwanza kikosi cha kwanza cha Simba.
Unadhani anaweza kusolve shida gani ambayo iko pale Simba, Morris Abraham?
Uchezeshaji katika eneo ambalo Jean Charles Ahoua amekuwa akihangaika nalo kwa muda mrefu. Jean Charles Ahoua sio mchezaji mbaya kwa sababu ni mtu ambaye anadeliver matokeo kwa upande wa Simba, either ni assist, chance creation, lakini uchezeshaji katika eneo la katikati ndicho kitu ambacho Simba wamekuwa wakikosa kwa
Kwa upande wako wewe Ngoso, unadhani Morris Abraham anaweza kusolve tatizo gani ambalo liko Simba?
Anaenda kuongeza kasi ya mashambulizi. Ninaposema kasi ni kwamba mchezaji, yaani defender anafurahia pale ambapo mshambuliaji anayekuja mbele yake anamiliki sana mpira, maana yake anaipatia nafasi defense yake nzima iorganize kirahisi. Anapokuwepo mchezaji ambaye anapata mpira na pia kwenye space, maana yake anawafanya timu pinzani isiweze kuwa na muda wa kuorganize defense yao, na maana yake ni rahisi kwa huyo mchezaji kuipa madhara timu yake, amini wapinzani wake. Kwa hiyo anachoenda kukiongeza Morris Abraham kwa namna ya uchezaji wake, anaenda kuongeza kasi, anaenda kuaccelerate mashambulizi. Na ndio maana tunasema last season pia Simba walikuwa wanakosa sana mabao. Ukienda kuangalia viungo wao washambuliaji wote walikuwa ni dribblers. Ninaposema dribblers, maana yake most of the time walikuwa wanakaa wao na mpira. Kipindi ambacho wewe unakaa na mpira, mwenzako ambaye alikuwa anasoma mgongo wako au alikuwa anasoma jezi yako atakuja mbele kudefend. Maana yake alikuwa anakucheza, atakuja mbele kudefend, kwa sababu muda ambao unakaa na mpira ndio kipindi ambacho wengine wata structure vizuri. Na kwa nini nasema hivyo? Pia ameonekana ni mchezaji ambaye ukienda kuangalia hata namna ambavyo alikuwa anacheza siku ya jana, Morris Abraham ni mchezaji ambaye yuko kwanza ana haraka, nasema quick, ana uharaka, maana yake ana pace, lakini pia ni mtu anayefuatilia tukio mpaka mwisho. Ndio maana kuna nyakati alikuwa anapigwa mashuti, alafu tunaona rebound zote anazifuata yeye, lakini wakati kuna mshambuliaji ilibidi awepo kwenye lile eneo. Kuna uwezekano zile rebounds hazikuonekana kwamba na matunda, lakini ile ni ishara kwamba ni mchezaji ambaye Anafuatilia tukio mpaka mwisho. Hiyo ni ishara kwamba there is a day atafunga kirahisi, kwa sababu yeye shuti likipigwa, rebound imetoka, yupo pale kwenda. Nadhani hiyo ni ishara nyingine nzuri. Kwa hiyo mimi kinachonifurahisha ni kwamba ni mchezaji ambaye kama Simba watamwamini akacheza mechi akapata rhythm ya game vizuri, anaweza kaja kuja kutengeneza kitu tofauti cha viungo washambuliaji wengine wote ambao wapo Simba.
Bana, nimekupata vizuri kabisa. Wacha tuende mapumziko, tukirudi hapa tuzungumze combination combo kwenye na ile partnership ya Simba kwenye eneo la ulinzi. Naona wamejipata kwenye partnership nyingine tena mpya, Karaboue Chamou pamoja na Rushine De Reuck. Ni nzuri kwa kiasi gani, na wachezaji hao tofauti wao pia utakwenda kuwapa matunda kiasi gani Simba Sports Club?